Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, hili ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amevifanya kama vile kumsema Diamond Platnumz kutokana na hii proof ambayo yeye ameiona huko mitandaoni kutokana na performance ya the way ambavyo ngoma zake zimekuwa zikifanya ukilinganisha na ngoma nyingine kutoka katika platform tofauti tofauti. Sasa kitu ambacho tumenote ni kwamba watu wengi sana hapa Tanzania wamekuwa wakidetermine uwezo, potential au umaarufu na ukubwa wa msanii kutokana na views wa YouTube. Umeona bwana, YouTube imekuwa ni moja kati ya platform ambazo ni very powerful hapa Tanzania, hususan katika determination za ukali wa wasanii. Bwana, ni kwamba watu wengi sana wanaangalia sana YouTube analytics kwamba zinakwenda vipi, kwamba je, msanii akipata views wengi YouTube basi huyo msanii ni mkali au wimbo umekubalika, au either waga wanaangalia pia kwamba msanii akipata, ukiachana tu na kwamba akipata views wengi, lakini pia vile vile akiingia on trending namba 1, basi huyo moja kwa moja anakuwa kama vile ndo amequalify kwamba huyu ndo msanii mkali na hii ngoma yake imekwenda zaidi kwa kipindi hicho. So issue ambayo amekuja kuifanya Harmonize bwana ni kama vile amekuja kuonyesha kwamba YouTube bwana, mambo sivyo kama vile watu ambavyo wanafikiria. Umeona? Yaani anamaanisha kwamba usije ukaona kwamba msanii anafanya vizuri YouTube ukadhania kwamba ndo msanii mkali. Hapana. Kutokana na kwamba sasa hivi YouTube bwana, watu wanalipia hela kwa ajili ya kupromote, kuboost au kufanya sponsorship ya content zao ziweze kwenda zaidi, yani wazidi kupata views wengi. Sasa kwa hiyo watu bwana wasije wakapagawa au wakahadaika na upande huo wa views wa YouTube. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini hii imetokana na kwamba Harmonize mwenyewe amekutana na chat ambayo imekuja kutoa takwimu kuhusiana na wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye upande wa platform tofauti kidogo na YouTube. Umeona bwana, kuna Boomplay hapa, lakini pia vile vile kuna chat nyingine kama vile ya, kuna chat za Boomplay, kuna chat za ya of course Boomplay upande wa streams pia watu wameizungumzia sana hiyo, lakini pia vile vile kuna upande wa Audiomack ambao ni Boomplay bwana, ni mtandao ambao kama vile umekaa kitanzania Tanzania zaidi, umeona tofauti na mitandao mingine kama Audiomack ambayo imekaa kimataifa zaidi, umeona bwana. Kwa hiyo kuna Audiomack na Spotify, na katika platformu hizi zote mbili bwana, nisiseme uongo bwana, Konde Boy humu amekimbiza kweli kweli. Yaani Harmonize ndiye amekuwa msanii pekee ambaye anafanya vizuri katika platform hizi, na hizi kama Audiomack na Spotify ni moja kati ya platform ambazo zinalipa vizuri mno. Umeona? Kwa hiyo sasa Harmonize bwana amekuwa ni mbabe wa Spotify kwa muda mrefu sana, kwa sababu tumeshaangalia sana takwimu za Harmonize kwenye upande wa Spotify kwa kitambo kirefu tu, na tumegundua kabisa kwamba huyu jamaa upande huo huaga hashikiki hata kidogo. Sasa basi kitu ambacho tume notice bwana ni kwamba kwenye upande wa Spotify imetoka top 10 list ya wasanii ambao wamefanya vizuri au wamepata streams nyingi zaidi bwana, kwa upande huo wa Spotify, ambapo kuna takwimu hapa wameandika kwamba nyimbo zenye streams wengi zaidi Spotify kwa mwaka 2023. Tukiwa tunamalizia malizia, naweza kusema hivyo kwamba hii ni Agosti bwana, tunakaribia kufika Disemba. Ni kwamba Spotify bwana, huku wasanii bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sasa kwa mwaka huu bwana, kuna ngoma ambazo zimefanya vizuri sana upande wa Spotify, na tukianzia na namba 10 ni ngoma ya Abigail Chams ambayo inaitwa Nani, ambayo amefanya na Marioo. Ngoma hii bwana ina jumla ya streams 638,000. Alafu Nitasema ya Jay Melody ina jumla ya streams 672,000. Lakini pia vile vile kuna ngoma kama vile My Baby ya Diamond Platnumz ina jumla ya streams 695,000. Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz ina jumla ya streams 745,000. Utaniua ya Zuchu ina jumla ya streams 781,000. Alikiba ngoma inaitwa Mahaba ina jumla ya streams milioni 1. Sawa ya Jay Melody ina jumla ya streams milioni 1. Yatapita ya Diamond Platnumz ina jumla ya streams milioni 1.9. Unaona bwana? Lakini ngoma ya Nobody ya Darasa ambayo amefanya na BN Soul ina jumla ya streams milioni 2.3. Huko ni Spotify. Lakini namba 1 ni ngoma ya Single Again ya Harmonize ina jumla ya streams milioni 5.4. Sasa hebu angalia gepo ambalo Harmonize amewapiga wasanii wengine wakina Diamond Platnumz. Diamond ana jumla ya streams milioni 1, lakini huku Harmonize ana jumla ya streams milioni 5.4.
Umeona hilo balaa eh? Kwa mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba ndio maana huaga nasema kwamba huyu jamaa amekuwa ni mbabe wa streams huko Spotify. Umeona bwana? Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kwenye upande wa Audiomack napo ni kwamba jamaa amezidi pia kufanya vizuri. Harmonize bwana amefanya vizuri pia kupitia Audiomack streams, ambapo huku napo pia bwana ameonyesha mabalaa vile vile, sio tu kwamba kwenye upande wa Spotify hapana, lakini mpaka kwenye Audiomack jamaa amefanya vizuri. Umeona? Lakini pia vile vile hii imejidhihirisha kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi kwamba ni watu wengi sana wamekuwa wanalijua hilo. Sasa hapa ngoja tucheki kwanza comment alafu tuangalie mambo mengine. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hit song always inakuaga top kwenye digital platforms zenye hadhi duniani. Unaelewa? It means kwamba huyu jamaa anasema kwamba streams, yani kwamba ngoma ikiwa hit huaga ina hit ngoma, yani hit song yoyote ile huaga inafanya vizuri katika platform ambazo zina hadhi duniani. Of course, ukizungumzia upande wa Spotify, Spotify ndo stream pekee ambayo iko duniani kote, na hata hao wasanii ambao tunaona kwamba wanatamba na nini huko kutoka Marekani na sehemu nyingine tofauti tofauti, huaga ni moja kati ya wasanii ambao wao wasanii huaga wanategemeaga sana platform hizi za Spotify, hususan kwamba ukizingatia pia ni ina maokoto makubwa zaidi kuliko platform nyingine. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, tumpe tembo maua yake. Kwa tunasema bwana, YouTube trending tunamwachia Mwambino na views wake wa kununua, huku Spotify ndipo tunapotamba kimataifa zaidi. Kwa mtu anaitwa Trend Boy amesema kwamba bwana, hapa ndo wataelewa kwamba hawafanyi kazi zaidi ya kununua views YouTube na kugombania trending. Kwa mtu anasema bwana, I'm here always for my boy Konde. Kwa mtu mwingine anasema bwana, chati za straight sio zile za YouTube, ameandika hivyo. Aha. Haya, kwa mtu anasema bwana, Single Again kiukweli ni moto, jeshi anazidi kukimbiza. Kwa mtu anasema kiukweli sijaelewa, kwani huu mwaka umeisha? Na kama haujaisha why takwimu zinatolewa mapema hivi? Huyu ameuliza hivyo. Yeah. Of course hata kama mwaka bado haujaisha, lakini kwa huu mwenendo wa streams milioni 5 kwa streams milioni 1 kwa wasanii wengine, bado Harmonize ana possibility kubwa sana kumaliza huu mwaka akiibuka kidedea kwenye upande wa ngoma hiyo ya Single Again ambayo imekuwa ikitrend kwa muda mrefu kiasi hiki na streams wote hawa ambao amejizolea. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, vitu kama hizi haziwezi kuongelewa hadi Mungu arudi. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hapa kweli Harmonize amewakimbiza wasanii wengine wote kibongo bongo, hususan Diamond na vile anavyotambaga huko YouTube kwa kununua views. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hii ni kwa upande wa Spotify. Lakini on the next video tutazungumza kuhusiana na upande wa Audiomack na jinsi gani ambavyo Harmonize ameamua amseme Diamond waziwazi kuhusiana na mafanikio yake na ngoma yake hiyo ya Single Again katika platform hiyo pia ya Audiomack. Hapa tulikuwa tunazungumzia Spotify, Audiomack na madongo ya Harmonize kwenda kwa Diamond on the next video. Kwa sasa hivi weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.